Pana sihiru tafriq, sihiri ya kutenganisha, sihiri ya kumtenganisha mume na mkewe, sihiri ya kumtenganisha mwana na mzaziwe, sihiri ya kumtenganisha mfanyikazi na bosi wake, sihiri ya kuwatenganisha walioshikana. Hii ni sihiri ambayo kwamba nayo vile vile ni sihiri inatumika hivi sasa. Mwajiriwa amevaa vizuri, amejipuliza vizuri, unasalimiana naye ananukia vizuri, lakini akisalimiana na bosi wake ananuka kijeshi. Bosi anamkunjia sura kabisa. Kila afanyalo bosi haoni kuwa ni kazi, kila akijituma bosi haoni kuwa ni kazi. Na hii sana sana wafanyikazi ndio wanapigana nayo hii, ili fulani asipendwe na bosi apate kupandishwa cheo. Sasa anampatiliza pale pale, anampiga kitu wenyewe anakiita bomu la aina yake. Basi anakuwa yeye kila mara anamkaripia bosi tu, kila mara anamtusi bosi tu. Bosi aona mimi huyu mtu jamaa hanifai, anamfuta kazi. Ama mtu tu amke tu asubuhi, mimi sitaki kazi. Kwa nini? Ah, basi tu mimi sitaki kazi. Hii ni sehemu nyingine ya sihiri vile vile. Sihiru tafriq ni sihiri ambayo kwamba inawatenganisha watu walioshikana. Na lau makadhi watakuwa makini sana, basi wanaweza kuzisuluhisha ndoa nyingi sana katika nchi yetu hii na Waislamu kwa ujumla, kwa sababu asilimia ndoa za sasa zinaharibika kwa sababu ya sihiru tafriq. Ikhraju albatil ni kukitoa kitu kibaya kinaonekaniwa haki. Kanikosea huyu mimi. Bibi analia kwa kadhi dhidi ya mumewe. Kivipi? Kantusia mamangu na babangu. Kumbe miskini katumiwa jini wa kisampuli, jini kamiliki sehemu nyeti za viungo vyake. Sasa yeye ndiye anapoamiliana na mkewe, yeye ndiye anamtamsisha matamshi ambayo kwamba hayafai katika dini. Na hiyo ina dalili zake Waislamu. Miongoni mwa dalili zake sihiri hii ni mtu anakuwa ni mwenye kuchukia zaidi ya kupenda. Mwanamume akiwa zake mitaani ana shida, lakini akienda kwa mkewe tu tayari ashamkasirikia. Ukijiona wewe mitaani una watu kwa uzuri, lakini kwa mkeo kila mara nkuteta, jua hii ni sihiri. Hii vile vile Waislamu inamfanya mtu awe na shaka sana na mtu. Mimi simwamini amini huyu. Huyu jamaa ananitapeli katika biashara huyu. Huyu jamaa huyu si mzuri huyu. Ile hali huna ushahidi msingi au ushahidi wa kutosha. Vile vile Waislamu, sihiri hii inamfanya mtu awe kila mara anakuwa ni anakosa kabisa, anakosa ile kutafuta sababu ya kuacha kitu fulani, anakosa kila akifikiria anaona hapana, mimi lakini imekuwaje kwaje? Hapana, imekuwaje kwaje? Hii Waislamu ni sihiri ya tafriq.